Mashabiki na wanachama wengine ambao wamebaki Tanzania, nadhani waliofanikiwa kusafiri, inshallah tumeombea Mwenyezi Mungu wamefika salama, na tunaombea afya njema mpaka ifike hiyo siku ya mechi na waangalie mchezo salama, na sisi tukiwa tuna support timu yetu tukiwepo Tanzania, na dua letu pia, dua zetu wote kwa ujumla zipo kule kule Morocco, tuweze kwenda kufanya vizuri, kwenda kupata matokeo ya ushindi, sio jambo lingine. Kwa hiyo sisi tumeenda Morocco kwa ajili ya kutafuta matokeo, hatukwenda Morocco kwa ajili ya kutafuta labda kufungwa ama sare. Si jambo kubwa tulioenda nalo kule, ni jambo chanya, ni kutafuta matokeo na sio mengine, ni ya ushindi, sio kitu kingine. Kwa hiyo naamini hata wenyewe wameshaingia mchecheto na kuanza kuogopa Simba ni timu ya namna gani. Mpaka kwenye peji zao pia wamefuta vitu vingi ambavyo wamepost miezi mitatu iliyopita, vyote wamefuta, yani hawahitaji kufuatiliwa. Na hata taarifa nilizozipata leo pia kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo viko kule wanasema kwamba hawahitaji maeneo yao ya uwanja hata ndege kupita pale juu, kwamba inaonekana inawezekana ikachukua habari yoyote ile. Kwa hiyo hawataki watazama mazoezi yao yaonekane. Hii inamaanisha nini? Hii kwa sisi ambao tunajua football, maana yake tayari wameingia mchecheto, wameingia ubaridi, wako nyumbani kwao, lakini bado wanaonekana wana hofu, wanaihofia Simba Sports. Kwa hiyo kwa ishara hii tu na kwa dalili hizi, kwa hiyo Simba ni sehemu ya kwenda kujituma kwa jasho na damu ndani ya pitch. Sio mechi nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu, na ndio maana wao hawahitaji kitu chao chochote kionekana, lakini kwa shaanza kuingia ubaridi, sisi twende tukawaonyeshe joto linapatikana sehemu gani, tukawawashie moto, tutaenda kwenda kupata matokeo.
Juzi kupitia Semaji kipindi tupo airport alisema kikosi kipo kamili, ukimtoa Mzamiru Yassin ambaye alikuwa na majeraha, lakini sasa hivi anarudi katika hali yake, lakini wachezaji wote kikosi kipo kamili, lakini akatoa tahadhari kwamba wale ni mabingwa, washachukua lile kombe mara nyingi sana na ndo mabingwa wa Morocco Berkane kwa msimu uliopita. Hiyo inakupa wewe taswira gani? Inakupa ile hofu kulingana na kikosi cha Simba kilivyo, au inakupa ule mwanga wa kuona kwamba Simba anaenda kufanya yaliyo mema huko Morocco?
Mimi kikubwa kinachonipa matumaini kwamba klabu yangu ni klabu bora na ni klabu ambayo ina mwendelezo katika mashindano ya kimataifa. Sawa, ndani ya misimu minane hii tumefika robo finali 6, lakini pia tuna robo finali ile ambayo tunasema ya dharura ambayo hatuiweki, lakini naipigia hesabu tuna robo finali 7 katika misimu hii minane ambayo wanane ndio huu binafsi tumeanza nao. Kwa hiyo mimi naamini kwa timu yangu ukichukua robo finali 4 za Champions League, 2 za shirikisho, huku sio daraja letu. Huku sisi tumeenda sehemu ambaye sio saizi yetu, kama wale Waswahili wanasema tumeingia choo cha kike, sio choo cha kiume. Kwa hiyo naamini huku si ni sehemu ya kwenda kuchukua ubingwa. Hatuhitaji ziaka, hatuhitaji story na hatuhitaji kwamba kusema kwamba tumeishia hapa, hatuna wa kumlaumu, hatuna tujilaumu sisi wenyewe, lakini mimi naamini hatuna sehemu ya kujilaumu kwenye sehemu hii. Tumepambana mpaka tumefika hatua ya finali. Tunachokihitaji kitu kikubwa ni kuchukua ubingwa, hakuna kitu kingine. Na tumepata advantage kubwa, tunaenda kuanzia away, tunakuja kumalizia nyumbani. Na mara nyingi tunapokuwa tunaanzia away kuja kumalizia nyumbani, Simba hatujawahi kumwacha mtu salama katika misimu hii ya karibuni. Kwa hiyo naamini tukiacha ile ya robo finali ambayo tulipata bonus ni moja ambayo tunaenda kuanzia away tukaja kumalizia nyumbani, tukaenda vibaya tukapigwa goli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs pale South Africa, ambayo tukaja nyumbani tukapata magoli 3, ilikuwa bado goli moja tulipate ili tuende hata kwenye mikwaju ya penalty. Naamini baada ya hapo hakuna robo finali nyingine yoyote ambayo tulienda kuanzia away tukamalizia nyumbani. Zote tulianzia nyumbani tukaenda kuzimaliza away na zote tukaondolewa tukiwa away. Kwa hiyo naamini msimu huu ni bonus ya pili ambayo imedondoka hii. Hatuwezi kuiacha. Ile ilikuwa Champions League, hii ni shirikisho. Kwa hiyo naamini msimu huu Simba anaenda kimkakati zaidi. Tunahitaji matokeo pale Morocco ili tuje nyumbani kuja kukamilisha tu ratiba hapa nyumbani, lakini shughuli sio itakuwa tuimalizie pale pale. Sidhani kile kilichowakuta ndugu zetu wale hawa nani hawa? Hawa nani hawa? Constantine ambaye walienda wakala goli 4 kwenye hatua ya nusu finali. Maana ile wao walienda kitoto sana, walizalilisha mashindano kwa sababu katika timu pekee ambaye ilifungwa goli nyingi kwenye hatua ile ni wao. Lakini walienda nyumbani kwao, uliwaona walibadilika, wakapata goli moja na wakiwa wanawapumulia muda wote FC Berkane. Kwa hiyo Berkane wanafungika, sio timu ambayo haifungiki, na ndio maana wana mtaji mkubwa wa kutumia nyumbani. Wakipata matokeo nyumbani, wana uhakika kwenda kuimaliza mechi ugenini, kwa sababu wanajua wakishapata magoli mengi ule utakuwa ni mlima mkubwa mwingine mpinzani kwenda kuupanda, lakini sio kwa Simba Sports. Simba Sports hawezi kukubali kuruhusu kufungwa magoli 4 kwenye hatua ya fainali, itakuwa ni ziaka na dharau kubwa. Mimi naamini wajipange kisawasawa, Simba wameenda kivita. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua za wanachama na mashabiki kokote nchini, mimi naamini tunaenda kwenda kupata matokeo mazuri.
Wajipange, Simba wameenda vizuri. Tumeona kiwango cha Joshua Mutale kimekuwa siku baada ya siku, pengine tuseme ni kuelekea mwishoni mwa msimu ndo kuwashawishi mabosi, au wewe unakiongeleaje kiwango hicho?
Hapana, sio kuwashawishi mabosi. Joshua Mutale toka amekuja aling'ara kwenye mechi mbili tu dhidi ya Simba na ngao ya jamii Simba dhidi ya ndugu zake wale wale Power Dynamo ambaye tuliwaleta tuliwafunga magoli 2-0, kumbukumbu yangu iko hivyo.
Ilikuwa hivyo uwanja wa Chamanzi.
Lakini binafsi aling'ara kwenye mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Nyuma Mwiko ambaye watani zetu.
Ambaye aling'ala, unaona alipita pembeni akawa anakaba zaidi ya watu watatu, akatoka pembeni akabadilisha mfumo akawa anapita katikati mpaka hadi Aucho akapewa kadi ya njano kwa sababu ya kumzuia Joshua Mutale. Lakini baada ya pale Joshua Mutale alifungiwa kwenye chupa kwa sababu ndipo alipopewa jina la SGR kwamba hii ni treni ya umeme ambayo ni treni yetu ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma.
mpaka Dodoma.
Lakini mwisho wa picha haikuwa hivyo. Kwa hiyo watu wakaenda wakamtia kwenye chupa, tukafuatilia, tukaenda tukamfungua. Sasa hivi amekuwa yuko safi, yuko mchalo sasa hivi. Kwa hiyo Joshua Mutale amerudi kwa sababu kuna sehemu sisi ambayo wao walimfungia tukaenda tukaifungua, kwa sababu Tanzania tuna husuda ya kuwafanyia husuda wachezaji hasa wa klabu ya Simba. Unajua mtu kama alikuwa anamhitaji alafu akimkosa alikuwa na husuda sana. Binafsi tulifanya hivyo kwa Elie Mpanzu. Alikuwa Elie Mpanzu asingefunga mpaka leo, angekuwa mtu wa kukimbia kimbia kama digidigi. Lakini Elie Mpanzu sasa hivi anafanya kila kitu ambacho kinahitajika mchezoni. Lakini ndio hivyo hivyo kwa Joshua Mutale, ndio hivyo kwa kina Steven Desse Mukwala. Tumewafungua wanarejea. Ni Leonel Ateba pia ameingia kwenye kisanga hicho, tunahangaika naye tuone kwamba tunaweza kwenda kunusuru tatizo lake ama litashindikana. Lakini mimi naamini wachezaji wote wanaingia kwenye 18 hizo, lakini sisi kama wana Simba tunafahamu vitu gani ambavyo vinawasumbua wachezaji wetu, tunaenda tunawanusuru, na kama hivyo unavyomuona Joshua Mutale amesharejea, ameshamshawishi kocha, saizi kashapata mbadala katika hatua ya wale mawinga kule pembeni, nani aanze nani amalize. Kwa hiyo atachagua yeye, naanza na Mpanzu au naanza na Joshua Mutale, hiyo ni yeye, au anaanza na Kibu au anaanza na Joshua Mutale, kwa sababu yule anapiga pande zote mbili. Kwa hiyo atachagua upande gani aanze na Budo, kwa sababu Budo anapiga kokote pale.
Tumeona taarifa nyingi, tutoke kwa Mutale tuhamie kwa Volcano Machine Elie Mpanzu. Tetesi zimekuwa ni nyingi kwamba yupo Simba kwa mkopo, lakini jana na juzi semaji la CAF Ahmed Ally alibainisha waza akasema Elie Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba Sport Club kwa miaka miwili na sasa hivi ametumikia nusu msimu ambao ni miezi 6. Lakini akatoa kodi nyingine akasema wakwao atakuwa wetu, lakini wakwetu atabaki kuwa kwetu. Wewe najua ni mzee wa kufungua kodi. Hiyo kodi wewe unaweza ukaifunguaje hiyo?
Kodi mimi nimeielewa. Kodi hiyo maana yake anamaanisha kuna watu pale wameshamaliza mikataba na hawana mipango ya kuongeza mikataba ndani ya ile klabu. Wana malengo ya kufocus kuelekea mbele zaidi. Washaona mazingira ya pale, performance zao zilikuwa ni bora, lakini kuna baadhi ya muda zinapungua kutokana wanakutana na timu ambaye hazionyeshi ushindani uwanjani. Kama makocha walivyoondoka waliongea kabisa, ligi haina intensity, haina ushindani. Kumbe alizunguka mbuyu kwamba timu anazokutana nazo hazina ushindani kwa sababu hazionyeshi kile kipimo sahihi. Kwa maana hata kwenye michezo ya kimataifa waliweza kuondolewa mapema kwa sababu wamekutana na watu ambaye hawashindani uwanjani, wanakutana na watu ambaye wanaenda kujichukulia tu matokeo. Sasa ile haiwezi kukupa nguvu na kukupa dira kule unakoelekea kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Kwa hiyo lile pia baadhi ya wachezaji wao wameona hapa sasa sio sehemu ya kuendelea kuongeza mikataba. Mpaka leo hatujapata ofa za kutoka nje, labda tuuzwe wala nini, lakini pia bado tunapiga mark time. Malengo yetu ilikuwa labda tuishie hata robo finali, lakini tumeishia makundi. Saizi hawazungumzi, ni mchezaji saizi anaofuatiliwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye mashindano. Kama mchezaji kaishia hatua ya makundi, hatua ya awali, hawezi kuzungumza na hakuna tajiri yoyote anaweza kwenda kuweka pesa yake kwenda kumwajiri huyo mchezaji. Kwa hiyo wameona dira lao wapi waende na wakaajiriwe. Saizi wanataka kukimbilia Simba Sports. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba wakwao atakuwa wa kwetu, lakini wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Kwa hiyo naamini kodi iko hivyo, wajiandae kuwaliza, tutawaliza msimu huu. Kama walifunga Ramadhani pale siku tatu, alafu wakatoka pale wakaenda kasi na wakafeli kwa Bernard Morrison, bado kuna wengine wataenda kuwaliza.
Watu wanasema Faisal Toto tayari alishamalizana na mabosi wa Simba, lakini kwa kipengele cha Faisal Toto wanasema Simba hawezi kununua Faisal kutoka Azam kwa kipengele ambacho kiliwekwa na Yanga kwenye mkataba wa kuhamishwa kwenda Azam. Hii kama ni kweli, Simba atakuwa amevunja kibubu cha bilioni 1 kama ule mkataba unavyoainisha kwamba iwapo atafanyiwa uhamisho kutoka Azam kwenda Simba natakiwa ilipwe bilioni 1. Nawezekana hiyo ndo kodi Semaji la CAF alikuwa anaiongelea au ni kodi ya mchezaji mwingine
Hapana, sio hiyo, ni kodi ya mchezaji mwingine kabisa, ila wengi walielewa ni Feitoto. Feitoto sio mchezaji wa kwao. Feitoto ni mchezaji wa Azam, ana misimu miwili kule Azam. Kwa hiyo sio mchezaji wa kwao tena, sio wa kumzungumzia. Bado wachezaji wa kuwazungumzia wao ambao watawauma ni wachezaji ambao bado wapo nyumbani kwao na watatoka pale kuelekea sehemu nyingine. Hao ndio watakaowauma zaidi, lakini sio Feitoto. Feitoto kweli wanamhitaji arudi pale, lakini Feitoto aliongea kwamba mimi naondoka Young African. Sawa. Kuna mtu huyu mmoja tu amemtaja. Sina ugomvi na timu hii, ila na ugomvi na mtu huyu mmoja na amemtaja ambaye ndio bosi wa ile timu, Engineer Hersi.
mmoja.
Yeye ndio kamtaja kabisa kwamba ndio nina shida naye. Akiondoka huyo hata kesho mimi Yanga narudi.
Mimi narudi.
Je, Engineer Hersi ameondoka Young Africa au yupo?
Yupo. Yupo.
Je, Feitoto anarudi kwa kipengele gani? Je, ile kauli ameifuta?
Atakuwa anavunja maagano akirudi.
Kwa hiyo mimi naamini watu wasipotoshe umma. Feitoto ni mchezaji wa Kitanzania, falsafa zote za Kitanzania anazifahamu. Aliingia kichwa kichwa hapa bara kwa sababu katokea visiwani, hakujua falsafa za hapa bara. Kwa hiyo saizi kashazijua, sio mgeni tena na bara. Kwa hiyo humdanganyi chochote. Changamoto aliyokutana naye pale ni kubwa.
Sababu Feitoto asingeondoka pale bila mama kusimama na kutoa kauli pale Ikulu. Baada ya kutoka Algeria wanarudi, aliwaita Ikulu, ndipo alipotoa kauli yake wamwachie kijana na wampe majibu. Na kweli hakumaliza hata wiki, wametoa kauli ya kumwachia mtoto, mtoto anaenda Azam. Sasa sidhani kama wao walimuuza Azam. Kama wangetaka kumuuza sababu Azam walipelekaga ofa muda, so wangewauzia, lakini waligoma, maana walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo wao hawakumuuza Faisali. Faisali kaondoka kwa kauli ya mama Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wasipotoshe umma kusema wana kipengele wamekiweka, mtu akitaka kumnunua lazima wao kuna percent wapate. Wamemuuza shilingi ngapi Faisali kwenda Azam? Faisali mimi naona ameondoka bure, mkataba wameuvunja wao na Faisali. Sidhani kama kulikuwa na mkataba mwingine. Sababu Faisali aliingiza hela kwenye akaunti yao, wakairudisha. Manake kusema kwamba wao wamegoma. Kwa hiyo Faisali alikuwa ananunua mkataba wake. Sasa hayo masuala ya mauzo Faisali na Azam yanatoka na wapi? Kwa nyuma mwiko. Kwa hiyo wanapotosha umma. Kwa hiyo tunachoamini mimi, Faisal ni mchezaji halali wa Azam na hakuna kipengele chochote cha nyuma mwiko kwamba Azam wakimuuza wao watapata chochote. Hicho sisi hakituhusu. Kama hicho kipengele kipo, hicho kipengele watajiliwana Azam. Sisi hakihusiani, sisi tunamsajili Feitoto. Hatusajili nyuma mwiko. Umeona bwana? Kwa hiyo Azam wao ndio watakubaliana na hao walioingia nao mkataba, kama kulikuwa na percent walikubaliana, walipeana hata kifuta jasho. Sababu kauli ya mama ndio imemfanya Faisal aondoke. Sidhani kama kulikuwa na faili wa kukaa mezani wa kukubaliana, sikujua hicho kitu. Kwa hiyo kama kipo wao watamalizana na Azam. Si kikubwa tunadili na Azam. Kwa hiyo hatuna dili na wao. Kwa hiyo sisi tunaamini Feitoto msimu unaokuja inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini atakuja nchi ya ahadi, ataelekea barani Ulaya. Hawezi kwenda barani Ulaya kama hajapita Simba Sports. Akipita timu nyingine ataishia kwenye bara la Afrika, lakini Ulaya hawezi kwenda. Njia ya Ulaya lazima uje Simba Sports. Kwa hiyo naamini huu ni wakati sasa kuja Simba Sports na yeye kuelekea Ulaya kama Mbwana Ali Samatta.
Bwana Mnandi, kwa kumalizia, kulikuwepo na taarifa nyingi kwenye vyombo vya habari kwamba Berkane wametuma barua kwenda shirikisho la mpira barani Afrika CAF wakiomba mechi yao ichezwe uwanja mwingine tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa, wakisema bado una mapungufu makubwa, kwa hiyo hawana imani kwamba mchezo huo utakuwa ni mchezo ambao utachezeka kwenye hali ambayo imetimilika. Wewe hizo taarifa umekutana nazo au umejaribu kuzisikia kwa watu wengine, na kama ni kweli unadhani hatua gani zinaweza zikachukuliwa?
Mimi taarifa nimeziona mtandaoni, sawa, na hata viongozi pia walivyotafutwa wamesema kwamba na wao taarifa wameziona mtandaoni, wanaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini naamini hizi ni mind game kama zinahitaji kututoa mchezoni, kwa sababu tunaamini kwamba tayari tumeshaanza kukata tiketi. Leo tuko kwenye siku kama ya 4 nadhani kwenye ukataji wa tiketi. Kwa hiyo watu wamekata tiketi kwa asilimia kubwa sana. Sasa hizi tunakaribia kuzimaliza tiketi. Sasa zinapotoka taarifa tofauti zinawafanya watu waache sasa kupunguza kasi ya kukata tiketi ili wajue hatima ya hili jambo. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wangu wa klabu ya Simba kwenye hili waondoe ukakasi, walifanyie kazi na wao, kwa sababu wamesema taarifa wamezifuata, wanazifuatilia kwa ukaribu. Basi naamini ni viongozi bora, ni viongozi wa weledi ambao hawajawahi kubahatisha kwenye masuala haya, sababu wangekuwa uwanja hauwezi kutumika wasingeweza kutoa mkeka watu wakakata tiketi. Mimi naamini kila kitu kilifuatiliwa kwa ukaribu na hata CAF wanafahamu kwamba Simba watatumia uwanja gani kuelekea mechi yao ya marudiano kabla Simba hawajasafiri kwenda kwenye mechi ya kwanza. Sidhani kama hicho kitu CAF hawafahamu. Ila hawa wanaandika barua kuomba kwamba uwanja ule haujakidhi vigezo vya kuendelea kutumika kwenye mechi yao, ni watu ambao kutaka kupotosha umma. Wamekuja lini kukagua uwanja? Wao sio mamlaka yao kukagua uwanja. Mamlaka kukagua uwanja ni CAF. Na maana kama Simba mpaka wameamua kutoa ripoti kwa umma kwamba mkeka umeshatoka, watu waanze kukata tiketi, maana tayari ushakaguliwa huko, sawa, unastahili kutumika. Wao kama nani kusema kwamba uwanja haujakidhi vigezo? Wao ni sehemu ya kukataa tu kwamba wanajua lile ni tanuri la moto, walishawahi kuja pale wakafanya fujo na wakavamia uwanja wakapigwa faini. Kwa wao wanafahamu kwamba sio sehemu rafiki. Ndugu zao Wydad Casablanca waliondolewa pale pale, wakatufunga goli moja kwao, lakini wakaja Benjamin Mkapa wakala chuma mbili kwa bila za Somba Somba Onana. Tunawaondoa sisi, tunaenda robo finali, wao wanabaki nyumbani. Kwao wanafahamu kwamba Tanzania ni sehemu ya namna gani, Benjamin Mkapa ni uwanja wa namna gani. Kwa hiyo hiyo yote ni mind game ya kutaka kutuchanganya sisi kwenye njia tusimalize tiketi mapema. Kile lengo letu sisi mpaka kesho tiketi tuwe tumeshazimaliza. Yaani siku ya tarehe 17 tunaelekea kwenye mchezo wa away, yani tutakuwa zile tiketi tumemaliza. Baada ya kucheza Benjamin Mkapa tarehe 25 tunaonekana kwamba sisi tulikata tiketi za tarehe 17. Hiyo ndio tunachokihitaji sisi. Kwa hiyo sitoe kwenye game wa Tanzania na mashabiki, naamini waendelee kukata tiketi. Tuna viongozi wa weledi wanafanya kazi bora iliyotukuka, tuwaamini viongozi wetu. Kama kuna chochote tofauti wao nadhani watatoka na kutuambia, lakini naamini tuanze kuendelea kukata tiketi, tuendelee kukata tiketi, hakuna kitakachoharibika. Mechi itapigwa lupaso tu.
Bwana, mechi itapigwa rupaso tu. Mnandi, ndugu yangu, kwa kumalizia, una neno gani la mashabiki kuelekea mchezo wa kesho kutwa tarehe 17? Nadhani Simba tamaduni yao ni ile ile ya big screen. Tutajumuika nadhani sehemu moja kupitia Mokora wa taratibu na washaratibu kwamba ni sehemu gani wana Simba wanaweza kukusanyika kwa pamoja. Una neno gani la kuambia mashabiki kuelekea finali ambayo itapigwa tarehe 17 nchini Morocco?
Mimi niwaambie tu mashabiki wa klabu ya Simba tuendelee kuwa waeledi, tusisikilize maneno ya watu ambaye wako pembeni ambaye wanatutakia mabaya sisi. Si kikubwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aipambanie klabu yetu, aionyeshe mwanga kule tunakoelekea ili tufike nchi ya ahadi. Kwa hiyo si kikubwa tuendelee kukata tiketi, na naamini Simba tuna utamaduni wa kufunga big screen kwenye mechi ambazo zinapigwa away. Hii nadhani itakuwa mechi yetu kama ya tatu sasa skrini ikifungwa. Ilifungwa dhidi ya ndugu zetu Constantine hapa, tulikuwa Mwembe Yanga hapa ambaye sasa tunakuita si Mwembe Simba, lakini pia mechi yetu ya nusu fainali mkondo wa pili kule South Africa tulikuwepo Mbagala pale za KM. Naamini hii pia tutasikiliza taarifa kutoka kwao kwamba big screen itafungwa wapi. Sasa kokote itakapofungwa, wana Simba tukubali kujongeka maeneo hayo, tuendelee kwenda kufanya kazi yetu muhimu ili kuja kutimiza jambo letu la kuiombea dua klabu yetu na kuisupport kokote ilipo. Ipo nje ya nchi, lakini sisi tunaonekana tuko kule kule walipo, kwa sababu tunasapoti tukiwa sehemu ya pamoja. Kwa hiyo niwaombe wana Simba kwa pamoja, tunapotangaziwa kwamba mechi itaonyeshwa sehemu fulani, basi tusogee eneo la tukio, twende kuisapoti Simba yetu. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela na ndio maana halisi ya slogan yetu ya Simba nguvu moja. Tuiombee dua kwa pamoja, naamini Simba ubingwa utabaki nyumbani.
Bwana Mnandi, nashukuru sana.
Asante sana, utakie majukumu mema.
Asante.